Tukitoka Marekani, Ann Amran wa Halmashauri ya Mawasiliano na Kennedy Mbogo wa KBC waliibuka washindi katika mashindano ya gofu ya shirikisho la michezo kwa mashirika ya mawasiliano humu nchini yaliyoandaliwa katika kilabu cha gofu cha Kericho. Mashindano hayo ya gofu yalikuwa ya kujiandaa kwa michezo kuu ya KECOSO ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu mjini Kericho. Michezo hiyo inarejelewa mwaka huu baada ya mapumziko ya miaka 2 kutokana na janga la virusi vya corona.
Makala ya mwaka huu ya michezo ya mashirika ya mawasiliano humu nchini KECOSO yameratibiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu mjini Kericho. Mashindano ya gofu ambayo ni ya kujiandaa kwa mashindano yenyewe yaliandaliwa jana, huku Ann Amran wa halmashauri ya mawasiliano akishinda taji yake ya wanawake mbele ya Sharia Cheng wa KBC. Kennedy Mbogo wa KBC alishinda taji ya wanaume baada ya kuwashinda Lazarus Kemei wa halmashauri ya uchukuzi wa ndege humu nchini na James Njeru wa halmashauri ya mawasiliano waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Akizungumza baada ya mashindano hayo, waziri wa teknolojia ya habari Joe Mucheru alisema kuwa amefurahishwa na kurejelewa kwa mchezo huo baada ya mapumziko ya miaka 2 kutokana na janga la COVID-19.
People get to jail and grow the country. So not everything has to be work. Sometimes you have sports, which will help both in terms of health, help in terms of just connecting people and creating the synergies that are needed.
Katibu wa KECOSO Omolo Wasiko alisema kuwa jumla ya wachezaji 120 walishiriki katika mashindano ya gofu, huku michezo kuu imepangwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu.
2 years we do not hold KECOSO due to COVID. Our last outing was in 2019, but we are very, very happy to be back with a big golf tournament. After this golf tournament, on 24th, we shall be beginning the main games.
Michezo hiyo inatarajiwa kuvutia takriban mashirika 14 ambayo yatashindana katika fani tofauti ya michezo, ikiwa ni pamoja na soka, riadha, mpira wa kikapu, voliboli, netiboli, tenisi ya mezani, snoka na nyingine mingi.